Mkoa wa Mbeya tulifaulisha kwa asilimia 89.22, ambapo tumeongeza ufaulu kwa asilimia 1.1, huku wastani wa kitaifa ukishuka kwa asilimia 2. Ndugu wanahabari, katika mkoa wetu wanafunzi takribani 5236, sawa na asilimia 10.78 ya wanafunzi waliohitimu elimu ya darasa la saba walipata ufaulu wa madaraja D na madaraja E, ambapo hawalikuwa hawana sifa ya kwenda kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza. Kukosa kwa sifa ya kujiunga na kidato cha kwanza katika shule zetu za sekondari elimu, sisi kama mkoa wa Mbeya shirikiana na wataalamu wetu walioko hapa na vyuo mbalimbali. Ndugu wanahabari, wanafunzi wote waliokosa sifa za kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali tumewapanga katika vyuo mbalimbali vya ufundi stadi na vituo mbalimbali vya kutolea elimu ya watu wazima vilivyopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hii kwa sababu dhamira yetu ni kwamba kuondoa kabisa changamoto ya watoto wa mitaani, ajira katika umri mdogo, kwa wanaenda kupata elimu ambayo ya ufundi stadi ambayo itawasaidia kwa ajili ya kujikwamua kwenye maisha yao katika mkoa wetu wa Mbeya. Sababu za kuwapanga wahitimu hawa kwenye vituo hivi vya mafunzo mbalimbali ni pamoja na: moja, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 iliyolenga kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kuzingatia falsafa ya kujitegemea yenye kuendeleza mazingira ya nchi yetu, hususan elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Hii ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu nje ya mfumo rasmi, yani MEMKWA, ili kuwawezesha waliokosa fursa za kupata sifa za kusoma katika mfumo rasmi kuweza kutimiza ndoto zao za kielimu na kuchangia ipasavyo katika ujenzi wa taifa letu. Kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufanya elimu iwaelekeze wanafunzi kwenye ajira ili hatimaye waweze kujitegemea. Lakini pia jambo lingine lilotupelekea tufanye hivi ni kupunguza vijana wasio na kazi mtaani, ambapo hatimaye hugeuka na kuwa wahalifu katika maeneo yetu ya jamii. Kwa hiyo tunaweza kufanya hivi, tumeanza kufanya hivi kwa sababu wakati mwingine vijana hawa wanakuwa vijana ambao watoto wa mitaani, utakuta tunazalisha hawa vijana wanaitwa panya road, wanazalisha vijana wanaitwa nyuki. Kwa sisi kama mkoa wa Mbeya tukaona kwamba ni vyema watoto wote ambao hawajapata fursa zaidi ya 3236 waliokosa fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza tuwapangie kwenye vyuo vyetu vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia sababu nyingine ni kuongezeka kwa huduma bora za mzunguko wa fedha kwenye jamii. Wakihitimu mafunzo haya tutapata mamantilie bora, mafundi umeme bora, mafundi washi wengi na bora, na washonaji pia bora. Lakini pia wafanyakazi wa hoteli ambao watakuwa na ueledi mkubwa, lakini pia watu wanaojua kupamba vizuri, magade na wazuri, lakini pia mafundi umeme wazuri, mechanics wazuri, wanaotengeneza magari, mafundi pikipiki na kadhalika, kwa kuwa na mpango huu katika mkoa wetu wa Mbeya.